Ninataka niseme failure mkubwa ndani ya taifa la Kenya si mwingine ni Gachagua. Gachagua ni failure na amefail wenye walikuwa wanamsupport. Hii ilikuwa PR. Gachagua alikuwa anatafuta ajue ground iko aje. Wacha tuwaambie nyinyi watu ambaye mlikuwa mnalilia Gachagua mpaka mnakosa kukula, mnapiga nduru kwa sababu ya Gachagua. Gachagua ndio huyu sasa. Unawezaje omba msamaha na hujakosa? Hiyo ni kumaanisha wewe umeogopa. Nilikuwa nasikia wakisema Raila ndo ana fail Kenyans. Kumbe mwenye ana fail Kenyans si mwingine ni Gachagua. Gachagua, wacha tukwambie, hii sympathy ulikuwa unatafuta kwa wananchi, wacha tukwambie sisi tumekuona na tumekuonea 18. Tumekuonea 18. Hauwezi kuwa wewe unakuja hapa hivi ukianza kulia, unaanza kulia, baadaye una fail wa Kenya. Una fail wenye walikuwa wanakusupport. Una fail, umefail. Unaomba mpaka msamaha.
Oh,
Kama unaomba msamaha mpaka wabunge, unawezaje omba msamaha na hujakosa?
karibia.
Unaomba msamaha mpaka president, unawezaje omba msamaha na hujakosa?
Si wewe ndio unaongelesha. Kwani unaongelesha mimi?
Unaomba msamaha mpaka wa Kenya, unawezaje omba msamaha na hujakosa?
Ng'ombe na wewe. Unaacha akili kwa nyumba.
Gachagua, you are a failure. Wewe ni failure mkubwa to triple failure.
Huyu ndiye anaongelesha, sio mimi.
Umefail Kenyans. Umefail Kenyans. Saa ile wa Kenya wamekufanya agenda na taifa la Kenya linaporwa. Saa ile wa Kenya wamekufanya agenda na watoto wanachomeka huko. Saa ile wa Kenya wamekufanya agenda, kumbe mlikuwa mnapima wa Kenya. Umetumia wa Kenya Gachagua. Gachagua, you are a failure, a big failure, triple failure. Umefail Kenyans. Tulikuwa tunaona watu mpaka tunataka kupigwa hati kwa sababu hati sisi tumesema hati wewe ni mbaya. Gachagua, acha tukwambie, this time round ulikuwa unatafuta sauti ya Wakenya. Mimi kama Heart of the Lion ninakuita a failure, triple failure. You are failed Kenyans. You are a failure. Wewe ni failure mkubwa sana. Mimi nakushangaa na Gachagua, hata nimekuja kuona kutoka huko Nyeri. Wewe Gachagua, kuna kampuni ambayo iko huko Mathira, ulinyima hii kampuni huko, uliwanyima leseni wenye wanauza kahawa. Vijana wa watu hawana kazi, mpaka mabibi wamewaacha. Wewe ni failure mkubwa zaidi, na wewe ndio ulikuwa unakuja kusema hapa ati wewe ni Mkenya. Wacha nikuambie Gachagua, wewe ni failure na wewe ni mkabila. Tumekukataa kabisa. Unaweza kuharibia Kenya nafasi yoyote. Kila mahali walikuwa wanaimba tu Gachagua. Watu wamekosa kufanya kazi, taifa imesimama, jina tu ni Gachagua. Asubuhi Gachagua, mchana Gachagua, jioni Gachagua. Hata mtu na bibi yake kwa kitanda, badala aite bibi yake baby, anamuita Gachagua. Saa hii umeenda tunasema we Gachagua, umesha fail Kenyans. Umefail Kenyans. Inatakana ubebe hii mzigo kabisa. Tumekukataa zaidi. Na mimi nasema nyinyi ambaye mlikuwa mpaka mnapigana kwa sababu ya Gachagua. Gachagua is a failure. Alikuwa anaitanga Raila failure, kumbe yeye ndo failure mkubwa zaidi. Haudeserve kukuwa president kwa hii nchi. Haudeserve kabisa. Unalia kama mtoto. Wewe Gachagua unaenda kuomba msamaha. Yaani ulikuwa unatumia watu kwa ground ndio ifike mahali uombe msamaha. Ama umepatiwa mlungula. Mnauza Adani. Huku unakuja kumbe mlikuwa mnauza Adani mfunike wa Kenya. Tumeshajua siri yenu sasa. Tumejua siri yenu Gachagua. Mlikuwa muuze Adani mfunike wa Kenya na kusema ati Gachagua anateswa. Kumbe ni sympathy ndio ulikuwa unatafuta. Saa hii ndio hii airport imeshauzwa. Airport imeuzwa. Ndio hii Adani wako na kashfa ya 40 billion. Tujasikia serikali ikiongelea hiyo. Kumbe huku umetufunika. Unapata watoto ndio hawa wanachomekea hata kwa shule. Story ni Gachagua. Unapata vitu zinatendeka, vitu mbaya mbaya kwa taifa letu la Kenya. Hakuna kitu ilikuwa inaendelea Kenya. Kenya ilikuwa imesimama, ni kama gari iko kwa jamu. Kenya imesimama, hakuna kitu kinaendelea. Imekuwa tu ni Gachagua, ni Gachagua, alafu baadaye yeye ndo anakuja kufail Kenyans. Anaenda kuomba msamaha. Utaombaje msamaha kama hujakosa? Utaombaje msamaha? Mimi nawaambia Wakenya, muache kuchezewa. Muache kuchezewa. Saa hii ndio hii mpaka ulikuwa unapata mpaka vita Bomas of Kenya. Gachagua, Bomas of Kenya. Watu wanapigana pale nje kwa sababu yako.
Unaenda kuomba msamaha na hujakosa. Gachagua, Gachagua, you are a failure, triple failure. You have failed Kenyans. Na mimi nasema Kenyans, huyu astahili kukuwa kiongozi, huyu astahili kabisa. Tumekasirika sana, tumekasirika. Wakati wa Kenya walikuwa wanaona Gachagua anateswa. Hii ndo mambo ambaye ilitumika na Ruto ndo akuja kuwe president. Kumbe mnapima akili za Wakenya, mnapima ground, muone ground inasema aje. Huku mnatuibia sisi kama Wakenya, huku mnasema mnapigana. Na ndo kwa maana mwenye alisema fahari wawili wakipigana nyasi ndo umia. Wakenya sasa ndo wamebaki kuumia. Vitu zimeibiwa, pesa zimeibiwa. Ndio hii tunaona airport imeuzwa, watoto wa wenyewe wamekufa. Tunaona ndugu zetu hapa Kware waliwekwa kwa magunia, hakuna kitu inaongelewa. Ilikuwa tu wimbo ni Gachagua. Nikaambia watu hapa Jacaranda, mimi sitaimba Gachagua, mbali nitasema hivi, hakuna mahali wanatumia jina Gachagua wakiiba taifa la Kenya, wanapora taifa la Kenya, wamepora hii taifa. Na huyo kiongozi anaitwa Paul Njoroge, former senator Nakuru. Yeye ni kiongozi alitulia na anastahili kukuwa kingpin Mount Kenya na hata kukuwa president kuongoza taifa letu. Hatutaki watu wanakuja kutuchezea PR hapa. Mnatuchezea PR, mumekamata akili za Wakenya, mumefanya taifa limesimama, mumefanya nchi watu wanaporwa tu. Tunashangaa na nyinyi bana. Gachagua, wacha tukuambie, na tunakuambia hivi, wewe ni muoga. Biblia inasema hatujapewa roho ya uoga, lakini wewe umeshawekwa uoga, umewekwa uoga bwana. Hauwezi kuwa kiongozi na kufananisha na Sauli ambaye alifeli wana wa Israeli. Wewe ndo umefeli Kenyans, umefeli wenye walikuwa na kusupport. You are a failure Gachagua. Tumekuchukia vibaya sana. Ati unakuja kusema ati I'm sorry Kenyans, I'm sorry president, I'm sorry MPs. Unawezaje omba msamaha na hujakosa? Kumaanisha ulijua umekosa. Tunakasirika sana na wewe Gachagua, tukiona familia ya Kenyatta imeteseka kwa sababu yako. Wewe Gachagua ndo mmoja ulikuwa unamaliza Jubilee, ukanunua mpaka ma MP wa Jubilee. Wewe Gachagua ndo umehangaisha familia ya Uhuru Kenyatta, mpaka kijana wa Uhuru Kenyatta unamletea ma DCI kusema ati yeye amerithi silaha. Gachagua yu Gachagua, wewe Gachagua ndo mumeenda mumehangaisha Uhuru Kenyatta, mumehangaisha Mama Ngina ili uonekane wewe ni mzuri. Gachagua, wacha tukwambie, tuko na uchungu na wewe sana. Umehangaisha former president mpaka ukafanya Mama Ngina akatorokea taifa la nje kwa sababu ya ulinzi, alafu unakuja kusema nini Gachagua? Tunakuambia Gachagua, tumeshakujua, tumeshakujua wewe ni failure, wewe ni muongo, wewe ni mkabila, hauna uongozi ndani yako. Na ndio kwa maana nasema wale watu wameshakuwa madio, ni madikteta. Wewe ni dikteta mkubwa sana. Ulianza kutukana Uhuru ukisema wewe ndo kingpin. Wakati kimekuramba unaanza kusema ati unataka Uhuru, mkae chini mwelewane, kwa sababu kimekuramba. Na umesahau kondoo za Uhuru. Wewe ndo ulitumana, mulitumana kondoo za Uhuru ziende zikachukuliwe, mkachoma mpaka kichaka, mkaeka Uhuru maisha ambaye haina heshima kama rais mwenye alikuwa. Tunasema hivi, I support Kimani Ichung'wah mwenye alikuwa amesema Gachagua atoke, maana Kimani Ichung'wah alikuwa ameshajua Gachagua atakuja kufail Kenyans, na already umefail Kenyans. I support Kimani Ichung'wah, nina support Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah alikuwa anajaribu kufungua Wakenya macho. Wanasema Kimani Ichung'wah ako na roho mbaya, hataki Gachagua. Mbona Gachagua sahi ameenda kuomba msamaha? Unaomba msamaha kama nini? Nikimalizia hivi, ninasema kiongozi anayestahili na kiongozi ambaye si bora kiongozi, bali ni kiongozi ana maono, ni kiongozi ana uongozi, ni kiongozi ana mipango mizuri, anaenda kuinua uchumi, anaenda kutengeneza barabara, anaenda kuleta tiba nzuri kwa kina mama, anaenda kufanya youth, anaenda kupata kazi. Si mwingine anaitwa Paul Njoroge, then former senator kule Nakuru.
Ambaye alifanya na ako na sifa. So mimi nasema Kenya, we need kiongozi mzuri. Hatutaki bora kiongozi, tunataka kiongozi, sio kama failure kama Gachagua. You are a failure, total failure.
Thank you. Amen.